Na mtazamaji, nikisalia katika muktadha huo huo, ni kuwa baadhi ya wanakandarasi kaunti ya Bungoma wametoa lalama zao kwa kukosa kulipwa fedha zao kwa wakati unaofaa hata baada ya serikali ya kitaifa kuleta fedha katika serikali ya kaunti. Wanakandarasi hao wanadai baadhi ya wenzao huaga dunia na hata fedha zao kupotea kwa sababu serikali ya kaunti inachukua muda mrefu kuwalipa fedha hizo. Akitoa hotuba katika mazishi ya mfanyabiashara nguli ambaye pia ni mwanakandarasi kaunti ya Bungoma, Albert Omolo Wesonga, mwenyekiti wao ametoa wito kwa washikadau kuchukua hatua za haraka ili kunusuru wanakandarasi. Hii hapa taarifa yenyewe.
Tafadhali, mkao wetu wa Bungoma, unapokuja Bungoma, adui wetu anaitwa procurement office. Tafadhali, biashara yetu ya Bungoma pea watu wa Bungoma. Iwapo mtatoka na biashara ya Bungoma mkiuza Uasin Gishu, mkipeleka kule nje, mambo ni matatu: toka kwa ofisi kuja tufanye biashara, ama resign. Isipokuwa hivyo, safiri mbinguni.